Hem, jaribu kufanya kitu. Sasa mimi nilikuwa na meet na mafundi kule. Kama wale watu ambao wanaonekana wa nyuma wale. Wale mimi nilikuwa na miagano nao kwa sababu gari ilikuwa na shida kidogo. Nikafika pale wakaniangalia, bwana kweli gari ina shida mitatu. Yule jamaa kaniambia kipara. Ila kama mfano Ahmed Ally kwa hivi kwa mbali hivi, unajua mtu aje kuambia kama mimi kaniambia mke wangu asubuhi.
Hey, baada sasa umebadilisha sasa style ya kunyoa.
Basi kwa hiyo nikarudi nyumbani. Ndio kaniambia basi kama vipi? Ua.
Shemeji sasa.
Ua. Basi nikamwambia nitauaje? Kwa sababu Ahmed Ally sauti yake
Ndio.
inakuaje? Akaniambia wewe angalia namna ya kwenda naye. Kwa bidi nianze sasa kuchukua zile audio zote za Ahmed, anaongeaje? Nikaona ni kuongea kwa sababu na kigugumizi. Sitompata vizuri. Basi kuja ni flow 9 na sauti zake hizi hizi, ila nitachukua kuzoesha watu miondoko, nitaiga miondoko yake anavyoongea, akinuna anunaje, akimwangalia mtu anakuwa kidole, ananyoje kidole, anyoshaga hivi, anyoshaga hivi. Wewe hivi.
Kweli umemfuatilia.
Nimefuatilia sana. Kwa kama angalia, okay. Basi nikaenda gereji. Jamani, nina idea 1 2 3 nafanyeje? Wale mafundi hawaja kushuti popote, hawaja kuani.
Ndio.
Kwamba sisi hatuja kuonekana kwenye video kokote. Sasa hii inakuwaje? Mmecha kufanya? Nyinyi muongee kitu chochote, mnakaa tu kimya hivi.
Kama waandishi.
Mnauchuna. Kama waandishi. Lakini leo tunaposhoot tunacheka vibaya mno. Yaani tunacheka vibaya mno. Kwa sasa wale jamaa hawakubali. Ila sasa Ahmed anakuwa na press. Interview zile zinakuwa za moja na nini.
Baada ya mechi na kabla ya mechi zile ndio.
Yes, tukasema sasa mic tutazipata wapi? Ndio fundi akasema cha kufanya tutengeneze maraba boots.
Yeah.
Yale magari ukatengeneza ambayo yametumika yametupwa. Ma used yale tukachukua tukakota kota miti tukaonyesha miti fresh na nini zikapata mic. Kwa hapo ndo idea ikaanzia hapo sasa.
Idea ilianzia hapo. Sasa mara baada ya kufanya, baadhi ya watu ambao wana impact kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii akiwemo akina Jemedari Saidi walianza kuposti, baadaye zikamfikia mwenyewe.
Kweli kweli. Kweli.
Mapokezi ambayo yalipokelewa, kwanza uliyategemea, lakini pia baada ya yale mapokezi wewe mwenyewe ulijisikiaje na feedback kwa shemeji ambaye alitoa ile idea?
Yaani kwanza sikutegemea kama itaenda viral kama hivyo. Sababu mimi nilifanya kama utani tu. Yaani zingue niangalie. Ilikuwa nimtumia watu watatu. Nilimtumia Peti, nikamtumia mdogo wangu Farida, nikamtumia kaka mmoja ni polisi. Ni askari polisi kwa Field Force, nikamtumia. Nikasema unajua kwanza huyu blaza akisema kitu huyu blaza, sababu ndio kaka yetu mkubwa, tuko wawili kwa baba. Jamaa akanipigia simu, una akili sawa sawa wewe?
Kwa nini hichi sasa?
Nikamwambia kwa nini? Yaani sababu kaka yangu ni mtu fulani ana sheria sheria hivi. Yaani hii video sasa mimi Zania anisema baba pia ananiambia baba umefanya kitu cha ajabu cha kijinga. Nikamwambia umenifurahisha sana. Nikasema sasa kama blaza pote amesema okay. Nikamcheki Peti sasa sikiza hiyo post. Nikamtumia mdogo Farida. Mimi sina account ya TikTok. Na sina. Mimi naona kama account ya TikTok ni kidogo ya wanawake.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu kwa sababu wife muda mwingi ana TikTok, yuko sana TikTok na nini? Kwenye burudani na nini. Kwa hiyo sasa nikampa mdogo wangu post, akaposti, nikampa Peti na akaposti. Ndio jioni sasa napigiwa simu na Peti. Oe bwana, Jemedari amekuposti. Ahmed amekuposti. Bro, hawa ni watu wakubwa sana kwenye mpira.
Umeenda.
Hey, wife kumuuliza, wife naye akachanganyikiwa. Hey, kweli, hebu tuangalie. Hey. Mtu ana followers milioni 2. Nikasema mimi nilikuwa na 10,000, sasa hivi na 50,000 watu wanaenda.
Kila leo followers wanaongezeka.
Kwa hiyo nilifurahi, yani Jemedari nikaanza kumwangalia Jemedari mtu aina gani na watu wengi wanamfuatilia. Yaani nijisikia raha sana kwa kweli. Nikasema sababu sio mtu wa mpira, kwa hiyo nikaanza kufuatilia mpira. Kwa kila nikutana naye ananiambia bwana Jemedari amekupost. Ahmed amekupost. Maana baadaye Gerardiando. Gerardiando kila saa Gerardiando kiamka asubuhi anaangalia Instagram ana post. Gerardiando yeye. Nani hao nawashukuru sana kwa kweli. Yaani inanipa faraja sana.
Sasa ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu mwanzo ulikuwa nyuma ya kamera, hujawahi kuigiza.
Yes.
Japokuwa unasema ulishawahi kuigiza kama muhusika kwenye gospel.
Gospel.
Ugumu ulikuwa wapi? Au kipindi unashoot ulikuwa unaokota madini kwa kina Steve Nyerere? Kwa sababu kwa kile unachokifanya ni as a comedy.
Yeah.
Kwa sababu
Watu kitu hawakijui, mimi mtu ambaye huwa anamwangalia sana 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 hata kwenye comedy, kwenye kuandaa content ni Dogo Pepe. Kama mnamjua Dogo Pepe.
Dogo Pepe.
Yes, huyu ni msanii wa stand up comedy. Huyu mimi ninamwangalia vibaya mno kwa sababu kwanza yani anajua vitu vingi. Hadi kuna baadhi za comedy kama watu kwa wajui. Kwenye hizi za media yeye ndo ananipigia simu ananishauri. Yaani kabla sija shoot nampigia simu, bwana nataka nifanye 1 2 3.
Nifanyeje?
Itaenda. Sasa hiyo fanya moja hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani ndio kuna vitu ananiongezea.
Kwa hiyo Dogo Pepe ni kama producer wako sasa.
Wa kimya kimya, yani yule.
Yule wa kimya kimya, kwa sababu yeye mwenyewe anaandika baadhi ya content naziona. Kwa mimi nilivyoambia na idea kitu fulani. Kwa wale kuna comedy kama ile ya kuangukia ile. Ile ya kuangukia nilivyoipost akanipigia simu. Umepost? Futa. Nikafuta. Kama sasa kisa hapo sasa nenda na rekodi kama jifika kama unaangukia, ni kama unaangukia.
Kuangukia shiriki.
Ukasoma ile video kwanza nilipopost nilikuwa nimesimama hivi. Tunaangukia, tunaangukia. Sasa fanya na vitendo. Yaani kama unaangukia, itenda sana. Kwa hiyo nikarudi na washikaji. Wa jamani, tushoot tena.
Unadhani katika hichi unachokifanya, kwa sababu kwa sasa mwenendo wa Simba sio mzuri.
Kweli.
Unadhani miongoni mwa vitu vilivyokupeleka ni kutokana na mwenendo wa Simba kwamba watu wanadhani kwamba unadhihaki mpaka mashabiki wa timu nyingine wanavipokea, au ni kile unachokifanya ni kizuri zaidi ndio maana kimeenda? Yaani hichi unachokifanya. Mwenendo wa Simba sasa hivi sio mzuri.
Sasa nimeelewa. Ila sasa natafuta engo ya kukujibu. Kwa sababu mara ya kwanza
Kwa sababu mapokezi yalikuwa makubwa hata kwa wapinzani.
Yeye kabisa kwa kweli. Yaani afu kuna watu wengi wa Yanga kwa sababu na video nilienda kurekodi jengo la Yanga basi pale kabisa.
Ile ya Kibu Dennis.
Na nilivyo ya Kibu.
Kwamba
Na walinikubalia waweza. Nifika pale jamaa kwa mzee nikutana wazee fulani wa nje pale nakaga pale. Nakawa.
Pale hapakosi wazee nje pale.
Swali lako ni iko hivi, mimi nilifanya kama burudani. Na mara ya kwanza nilifanya kama watu kuwachekesha. Umeona, kujaribu. Umeona. Sasa bahati nzuri na mimi fikra ambayo nilikuwa nayo kichwani kwa sababu ninapotengeneza hizi content labda pengine Ahmed Ally anahisi labda
Na mdhihaki.
Na mdhihaki au namzomea na nini. Kwa hiyo nilikuwa na shoot afu nakana mwangalia Ahmed Ally, je, atarespond vipi? Nilikuwa na post nikasema ah, kwa amekubali.
Yeye mwenyewe amekubaliana na hicho unachokifanya, yes.
Okay. Kwa hiyo nikarudi kwa washikaji, jamani, tufuone nyingine. Kwa hiyo mara kwanza nilifanya kama burudani. Kwa sasa hivi naona Yanga na Simba wote wamenikubali. Wamependa na kufanya na nini. Kwa hapo sasa ndo nawaza je, wataachia watazamaji. Lakini mimi sikufanya kwa ajili ya kufanya kozi yake Simba.
Kudhihaki. Unadhani ukikutana na Ahmed sasa, kwa sababu watu wengi wanatamani mkutane na wewe kama wewe, yani neno lako litakuwa ni lipi?
Yeah, kabisa kabisa.
Au unadhani yani
Mimi neno langu la kunipa. Sasa mimi na familia na watoto wawili. Nina mke ananiangalia hivi.
Ndio.
Bwana bwana, mimi anipe kazi. Basi. Sababu sisi kuomba hela, mimi mtoto wa kiume. Kaka naomba hela, mlango naomba hela, naomba hela.
Sawa sawa.
Vipi babu? Fanya kazi.
Kweli.
Mimi hata akiniambia bwana kuna kitu fulani njoo ufanye kwenye Simba, hata kwenye Simba kwa kuhamasishaji, mimi sawa.
Na kampuni yake pia magari ya uuzaji wa magari.
Yes, mimi sawa hata kwenda kuitangaza, hata kufanya kitengo chochote mimi sawa.
Kuitangaza.
Mimi haina shida. Issue ni kazi. Kwa sababu mimi kazi yangu kwa sababu watu ambao maisha yao ni magumu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 pale ni wapiga picha.
Hilo ndio neno lako kubwa, yani kwamba ukikutana na
Yaani kwa hichi kipindi wapiga picha wanakuwa na maisha magumu sana.
Watu wako busy kwenye vitu vya msingi vya kodi.
Yaani yes, yani watu kufikiria tu kupa hela 200,000, eti 200,000 kupa 200,000 kuja. Tunapiga 200,000. Mtu 200,000 anaanza kuna kodi, kuna watoto shuleni, kuna mambo mengine ya kifamilia. Kwa hata sherehe nyingi sana. Alafu sasa uwezo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 kodi mwezi wa kwanza shule na nini. Alafu mwezi wa pili kuna mwezi wa tatu kuna Kwaresma pale. Kama ya mwaka huu ziligongana zote mbili. Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga. Mpige picha kazi utafanya wapi?
Apaliki hapo.
Na muda huu hata watu hawafi. Yaani kipindi hicho watu hawafi sana. Wanafika mwezi wa 7 7 wa 6 6 kidogo. Sasa ndio uone piga picha maisha yako ni magumu.
Kwa hiyo jambo la muhimu sana Ahmed kukutana naye ni kazi.
Yeah, ni kazi kabisa, mimi anipe kazi.
Kama je, katika mawasiliano ushawahi kuwasiliana naye labda kama kukupigia na anakuambia nini?
Yeah. Kwa kweli yes, mimi niliomba namba kwa mwandishi fulani hivi wa TV za online, akanipa. Nikampigia, brother shikamoo, mimi naitwa Lumato. Alifurahi sana. Kwa sababu nimefurahi sana kweli. Akaniambia bwana unachokifanya mimi nakipenda. Nakupa go ahead, naomba usiache. Yeye mimi naomba usiache.